Sema Allah tabarak wa taala katika kitabu chake kitukufu kwamba sisi tumeiteremsha katika Qur'an kwenye usiku wa cheo, usiku ambao Allah asema kwenye aya nyingine, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an kwenye usiku uliobarikiwa. Kwa hivyo ibada yoyote inayofanyika katika mwezi usiku huu inakuwa na nyongeza baraka, na kuna ibada nyingine zina wepesi kama ibada ya dhikri. Ni ibada ambayo kwa hali yoyote, hata yule ambaye hayuko msikitini, yuko nyumbani, hata yule ambaye yuko kitandani, ibada ya dhikri ndio ibada nyepesi. Ni ibada ambayo haina masharti kwamba lazima udhu, lazima uelekee kibla. La, pale ulipo unaweza kuleta dhikri. Na angalia katika baraka ya usiku huu, dhikri ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiangalia kwa makini dhikri hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100 ni kama aliyoacha mtumwa watumwa 10 huru. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kwa njia moja ya kuondosha tabia iliyokuwa ya watumwa, Uislamu ulijalia jambo la kuacha mtumwa huru ni katika dini. Na ndio hapo utaona namna dini hii inavyoangalia maslahi ya jamii. Ikalifanya jambo hili, mtu alikuwa na mtumwa amenunua, lakini akapewa moyo na dini kwamba wewe ukimwacha huru basi umejiachisha, umekuwa umeachwa huru, una moto wa Jahannam. Na tunaposema Allahumma atik riqabana minan nar, maana yake itqu ni kwamba huingizwi tena. Vile Mtume anaposema kwamba lillahi utaqa'u minan nar, kwamba katika mwezi wa Ramadhani watu wanaachwa huri na moto. Wewe utakapoachwa huri na moto, ina maana moto haukugusi tena. Sasa ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wewe ni kama uliacha huri watumwa ngapi? 10. Na kila mtumwa mmoja anakufanya wewe uachwe huri na moto. Ina maana kwa siku 10 hizi, lau utakuwa isema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la kwa siku 10, ni watumwa 100 umewacha. Lakini Lailatun Mubaraka, kwamba ni usiku na ubarikiwa amali yake, waweza hawa 100 ukaongezewa mara 700. Tuko pamoja? Na wapigie mahesabu, maana najua nyote akili zenu za biashara, si ndio? Kwa hivyo nenda nanyi hivyo hivyo, eh? Sipige mahesabu ya dunia tu, fikiria ya akhira. 100 mara 700. Ubahatike katika hizo siku 10 uiwahi na Lailatul Qadri miaka 80 na ngapi? Na tatu. Kila siku moja miaka 83 watumwa 10. Jamani, wewe na moto uko mbali kiasi gani? Naam? Umefika mbali kiasi gani na moto wa Jahannam? Kwa maneno haya mafupi tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wasema hili dhikri hii, ukiomba wasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu annar. Kwa wepesi fupi dua pia, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Sisi huiongeza tukaifanya ndefu bure. Nilivyosema darasa ya juzi, wakati wote hakuna lugha mzuri kama aloitumia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiweke nyongeza nyongeza. Mtume asema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu. Wewe usia, hakuna haja usema Allahumma innaka afuwun karimu. Ingekuwa hii karimu yafaa angeiacha Mtume, kwa sababu Mtume ana hamu wewe upate thawabu zaidi. Laqad ja'akum rasulun Min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina. Sasa Mtume ana hamu wewe uongezewe kheri. Sasa katika jumla anayoisema vile alivyosema, jua ndio kuna kheri zaidi. Lau kulikuwa kuna faida zaidi, angeongeza lile lako salamu, angeongeza assalamu alaikum wa rahmatullahi tabaraka wa taala wa barakatuh, subhanahu wa ta'ala wa barakatuh. Lakini anasema nini? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madamu ni lugha ya Mtume, amini kuwa ni mzuri, kwa sababu hakuna mzuri wa maneno wa vitendo kama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa ablaghu nasi kalaman. Kwa hivyo hisabu hii ukipiga utakuta ni mamilioni. Kwa siku 10 hizi wewe uache huri mara 300,000. Waonaje wewe? Uachwe huri na moto mara 300,000 kwa kusema maneno mafupi tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kinachotakikana ni kama alivyosema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, asema ahsin fima baqiya yughfaru laka fima madha, jitahidi kutengeneza kufanya vizuri katika siku zilizobakia, Allah atakusamehe katika zile siku zilizopita. Labda siku zilizopita 23, 24 umecheza, hizi 7 zilizobakia au 6 ukifanya vizuri Allah atakusamehe zote zile zilizoharibu na atazibariki hizi 7 zilizobakia. Ndio Mtume akasema taharrau ha fi as-sab'i al-bawaqi, itafuteni hiyo Lailatul Qadri katika zile siku 7 zilizofanya nini, zilobakia. Jitahidi, huenda zile 7 zikatengeneza zile 23 au na 4 zote zilizobakia, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amali yako anaipenda mwisho. Innamal a'malu bil khawatim, hakika amali inayompendeza Allah zaidi ni zile za mwisho. Huu umma wa Muhammad, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umepewa katika ubora na fadhila ambazo haukupewa umma ambao ulikuwa na umri mrefu zaidi. Umma zilizotangulia zilikuwa na umri mrefu kuliko umri wa ummatu Muhammad. Ummatu Muhammad umri wake ni mfupi sana, lakini katika fadhila walizopewa ummatu Muhammad bado umma zilizotangulia hazijapewa fadhila kama hizo. Wa min afdali ma utu Lailatul Qadri, na katika fadhila bora waliopewa ni huku kupewa huu usiku wa cheo Lailatul Qadri, allati hiya khairun min alfi shahr. Wana neema nyingi wamepewa ummatu Muhammad, fadhila nyingi, lakini kubwa yake ni hii Lailatul Qadri iliyotajwa kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Wa hadha fadhlun la yuwazihi fadl wa minnatun la yuqarinuha shukr au yuqabiluha shukr. Asema fadhila hii ya Lailatul Qadri hakuna neema ambayo italingana na fadhila nyingine yoyote katika ziliopo zikawa bora kama hii. Lakini pia hakuna neema ambayo itakubaliana na nyingine yote itakabiliana kwa kushukuru kuliko neema hii ya Lailatul Qadri. Maneno haya ni kutukumbusha kwamba tumepata fursa kubwa sana katika maisha yetu. Kwa umri wetu mdogo, hatuna umri hata wa kufika 100, ila huwa ni mmoja katika, yani kama wanavyosema ni nadira. Lakini pamoja kuwa miaka yetu ndio hiyo kati ya 60 na 70, umewekewa miezi 1000, miaka 83 na zaidi, kwamba unaweza kuipata kwa mwaka kwa usiku mmoja. Ina maana ukiwa na Ramadhani 10 na umehuisha hizi Lailatul Qadri kila Ramadhani, 83 mara 10 ni ngapi? Kwa hivyo ni fadhila ambayo haina mfano katika maisha yetu. Kinachotakikana tujitahidi, na kila nafsi nzuri Huwa inafurahia yale mazuri, kama anavyosema Ibn Taymiyyah, an-nufusu tayyiba tataladhadhu bil afwi wal ihsan, na zile nafsi nzuri huwa zikifurahia na kuhisi utamu wa mambo mawili. Kwanza utamu wa kufanya wema, la pili utamu vile vile wa kusamehe pale panapokoseka. Kwa hivyo katika siku hizi tujitahidi mambo mawili, kama tunavyojitahidi kwa ibada, na achia nafsi yako, jaribu kuwa nyepesi, kuweza kusamehe mambo usiotakereka kwa kila jambo, kwa sababu nafsi hii ikiingia uchafu itakuwa haiwezi kusaidika na neema iliyoko katika. Na ndio hata dua aloichagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia mkewe Aisha Ummul Mu'minin alipotaka kujua afanye alete dua gani, alimwambia Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hii dua yenyewe ya kukumbusha wewe uwe ni mtu mwenye kusamehe, maanake kama unavyotaka msamaha wa Allah, na wewe vile vile wasamehe waja wa Allah. Wa intafu watasfahu, inavyotakikana ni sisi tusamehe na tufute yale makosa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamtaki Allah awasamehe? Kama unataka msamaha huo, anza wewe kumsamehe mwenzako. Kwa hivyo jitahidi kwa mambo mawili ndani ya siku hizi. Jitahidi kwa ibada sana, jitahidi kwa tabia njema sana. Kiasi yatapatikana haya mawili, basi ndio sababu moja ya kufaidika na neema hii sio mfano. Allah tujalie ni wenye kuidiriki Lailatul Qadri na kufaidika na kheri yake. Allah tujalie min utaqa minan nar. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum.